Matarajio yangu sasa, baada ya chanjo hii kuzinduliwa, tutaendelea kuongoza hapa jiji la Arusha kitaifa kama ambavyo ni desturi yetu kuongoza katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wale waratibu wa zoezi hili, lakini na nyie watoa chanjo ambao mmeandaliwa na ambao mnapendeza, mnatabasamu, mna matumaini. Sasa sitaki tena mratibu wa chanjo kuja kusikia kwamba hawa watoa chanjo wanaidai serikali, wamekwenda huko wamefanya kazi kubwa, tunaongoza kitaifa. Lakini pia Qur'ani inasema tuwalipe watu ujira mara baada ya kazi yao na jasho lao kabla halijakauka. Sasa wenyewe watu wa TAMISEMI mara nyingi nimedili sana na local government. Inapofika swala la kutoa ujira au malipo, siku zote mkurugenzi, nyie mnasema mtandao unasumbua. Yaani hiyo ndo kauli mbiu yenu. Nimefanya kazi ya ukuu wilaya miaka 6. Maeneo ambayo ninajua yana changamoto ni TAMISEMI na jeshi la polisi. Kwa hiyo kila siku inapokuja kwenye swala la maslahi ya wale ambao mmewapa kazi ya kufanya, utasikia mhasibu amesafiri, mtunza mafaili na yeye anataka aonwe, mhasibu ambaye ni kazi yake naye bila posho hatufanyi kazi. Kwa hiyo nataka niseme kwamba endapo nitapata malalamiko ya namna hiyo, mnanifahamu, sitosita kuchukua hatua kali dhidi ya wanaokwamisha. Tunaelekezwa kuwapa watu ujira wao kabla ya jasho lao kukauka. Kwa hiyo hilo ni pointi namba 1. Mnaoratibu zoezi hili ndani ya jiji la Arusha kuzingatia maslahi ya hawa tuliowapa kazi ambao wanatuheshimisha na mara zote tunakuwa wa kwanza kitaifa.